Atakapoenda huko kwenye kazi asije akafanikiwa hata mara moja. Anaonekana na manyanyaso sana huyu, na azidi kufeli kila siku ya maisha yake. Shenzi. Mama, we mama.
Be!
Mama.
Be!
Ah. Ha. Nimerudi mwenzangu.
Karibu mwanangu.
Nimerudi, nimetoka huko kwa mwanao kama kawaida mama, mimi nimechoka oya.
Eh.
Ah.
Imekuwaje?
Ah.
Niambie kipenzi changu.
Si, hatari.
Eh.
Choka hatari.
Pole mwanangu.
Shapo mwenzangu.
Niambie mwanangu.
Nimetoka huko kwa mwanao kama unavyomjua huo unga yenyewe alonipa, ukanipa unga na kabuku. Akakabuku mama hapa na kazi nayo.
Eh.
Lakini kanisimanga nakwambia na huo unga. Unajua kunisimanga?
Ndio.
Hey, lakini kanipa unga mwanao na roho yake ilipokuwa mbaya. Yaani mimi ndio maana simpendi, namchukia yule. Yaani kanisimanga mama huo unga aliponipa. Ah, acha.
Ndio maana mimi simpendi yule tabia zake mwanangu. Ndio maana nikakwambia wewe mwanangu lisi mikoba yangu. Umeelewa mwanangu?
Na mama mwenzangu yule halali tu kwa kweli tunavyomchukia hivi mimi mwenyewe ndamchukia yani nikimuona kwanza roho yote ina yani najisikiaje sijui namchukia yule kaka. Yaani mimi kwanza yule mama naye kwani ulimzaaga yule?
Ndio wa kwangu mwanangu, nimemzaa miezi 9 yuko tumboni mwangu mwanangu, lakini mimi yule namchukia pia.
Ah. Ah.
Namchukia vibaya mno. Ana tabia mbaya, ana roho mbaya.
Wewe mwenyewe umeona.
Endelea mwanangu, kama ninavyokurithisha mikoba hii, endelea kuijaza, yaani endelea kumjazia asifanikiwe.
Basi ndio hivyo mwenzangu, nimetoka zangu pale alivyonipa kakaunga na kunisimanga juu. Eti anakwambiaje akifa yeye sijui nani atatusaidia.
Achana naye.
Sasa nikupe habari shoga. Pale kaniambia amepata kazi sehemu aenda kuangalia. Sasa mimi kama unavyonijua mwenzangu, nikamtilia kiuchawi cha buku kwanza, aende akafie mbele. Najua kivyovyote akitoka huko atakuja kusimulia, maana alisema akitoka atakuja kupitia. Kama atakuwa amepata hiyo kazi, labda sio mimi mama. Sio, unanielewa mwanangu?
Mimi mwenyewe hivyo hivyo mwanangu. Lijeuri sana lile. Halinisikilizi shida zangu. Mimi naambia wewe toka mwanzo kabla hujazaliwa wewe. Naambia nikuhusishe hii kazi yangu. Mama, kazi gani? Kazi gani? Sasa cha kukifanya tumtengeneze. Yaani akija tu tunamuongezea tu kazi hapati. Yaani tena nakuongezea mwanangu, nakuongezea. Yaani fuata mikoba yangu mwanangu.
Ah, mama mimi ndo maana nimeilisi kwa mikono miwili mwenzangu.
Yaani fuata mikoba, kila utakayemuona na kuletea zako pige mtama.
Hapo hapo mama kwenye mtama. Sema kutana na kimtu yule Sofi yule. Maana na bwana wake mmoja, bwana yenye sio wake na mimi sio wangu, huyo bwana bwana wa mtu mwenzangu, mna mtu ana familia yake. Eti anaanza kunijiamini juu. Eti oh, unaona unatembea na bwana wangu, nimepata taarifa zako, sijui ni nini, nikajilambuiza pale nikamuuliza, wewe unaongea na mimi unajua mimi nani? Mimi sina shida ya kujua wewe nani. Kaambia unijue. Subiri sasa nikuonyeshe. Nikampa.
Mpe tu mwanangu. Yaani mikoba ambayo ninakuzilisha ifanyie kazi, yaani fanya kazi.
Ah,
Mtu akiwa piga mtama.
safi sana, nimempa mama.
Yaani na leo mwanangu tutatoka usiku. Tutapapa pa pa pa.
Kama kawaida.
Mpaka tunakokwenda na kaka yako atakiona cha moto.
Leo inabidi tukamshughulikie yule mwenzangu.
Yaani
Tena akija hapa mama, usisahau umpe kidogo.
Ndio. Usijali mwanangu.
Anizidi yule mwanao.
Yaani usijali.
Ah, mimi simpende, yaani mbwa hata usingemzaa na wewe.
Wewe ushindi mimi mwanangu, yaani mwanangu lakini mtata. Wacha tumtengeneze mwanangu. Au hivi.
Hiyo kazi imekurithisha mwanangu. Kazi nzuri, umeiona?
Ah, wewe mimi naipenda.
Huyu kaka yako mpumbavu nilimpa akakataa. Ndio maana mimi simpendi, simpendi, simpendi.
Ah, kwanza mama, yule mpaka leo tunamwachacha. Kwa nini tusimle mama?
Tutamtengeneza.
Mama, mimi ngoja kwanza nikabadilishe nguo, nataka niende kwa Kipe. Najua kivyovyote yule Sofi yule akitoka pale lazima ataenda kwa yule mganga Kipe. Maana yule mganga Kipepe yule anajifanyaga na kimbelembele. Unakumbuka kipindi kile alivyokuingiliaga wewe kwa yule mama yule? Lazima na mimi najua kivyovyote yule akienda pale ataniingilia. Atamtibu. Sasa nataka nikampe onyo. Ole wake amtibie.
Ndio.
Safari ya mazake ya mazangu.
Mwambie wewe ukisubutu nitakachokufanya utaumia.
Unaona?
Mimi ndo nimelisi, mwambie nimelisi mikoba. Tena ile yenyewe.
Oh. Basi mama.
Haya mwanangu.
Twende. Mama, haya baadaye.
Haya mwanangu.
Ah. Ngoja nikamshughulikie.
Sawa, sawa mwanangu.
Chite, chite ukae. Chite, chite ukae. Chite, chite ukae.
Segera manana, segera mashwana, chite ukae. Chitwe la machitwe, chitwe la manongo. Chite
ukae. Chite, chite ukae. Chite, chite ukae. Chite, chite ukae. Chite, chite ukae. Chite, chite ukae. Chite, chite ukae. Chite, chite ukae. Chite, chite ukae. Chite.
Kipepe, nimekuja kukupa onyo. Safari hii ole wako uje kuingilia kwenye mambo yangu. Nishalitengeneza bomu na ole wako uje ulitegue. Utanijua mimi ni nani.
Mimi ndo Kipepe, mwana wa Jitwe, kiboko ya wachawi. Unigupeshi, unitishi, wewe mtoto mdogo alafu mzuri tu. Mimi nasaidia watu. Sijapewa kipawa hichi niwatese watu. Mimi nasaidia watu. Yote atakayekuja kutaka msaada kwangu tamsaidia. Si unanielewa?
Ole wako. Maana wewe unapendaga sana kuniingilia ingilia kwenye mamlaka yangu. Safari hii nitakula sahani moja na wewe. Tutaandamana na nitakuonyesha nini maana ya mimi kuitwa Nonje. Na utajua.
Hey! Naona unavuka mipaka sana sasa. Jaribu kuchunga mdomo wako. Ukiona mtu kanyamaza, ujue anatunga sheria. Maliza siku kwa usalama, nisije nikakupelekea moto mpaka ukajuta.
Hivyo hivyo sema mimi ni mtoto mdogo, utanijua, utanitambua.
Ha. Kuruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Tamshughulikia. Chite, chite ukayo. Chite, chite ukae. Chite, chite ukayo. Chite, chite ukayo. Chite, chite ukayo.
Marahaba mwanangu, karibu.
Asante, naona uko katika
Tunaandaa mwanangu, umefika wakati mzuri wa kuandaa.
wakati mzuri, sawa, lakini nimejichokea na maziwa.
Unajitupa hivyo mwanangu.
So hapo nikuelekeze tu kilichotokea.
Kipi tena mwanangu?
Acha tu.
Kipi mwanangu? Mbona umechoka hivyo?
Yaani mama, si nikwambieje. Mimi si kwenye hii dunia si nimepangiwa nini?
Nini tena?
Mimi hapa juzi tulienda kuhangaika hangaika na rafiki yangu mmoja. Tukapata sehemu ya kazi. Sasa yule bosi akasema nendeni nitawapigia simu. Na kweli leo simu ziliita. Hii kwamba nahitajika mfike pale site. Mimi mguu mosi mguu pili mpaka eneo la kazi. Tunafika pale, yani bosi kama ndo mara ya kwanza anatuona. Yaani katuambia kazi zimejaa na kuna maneno machafu katuongelea kwamba ondokeni hapa, sitaki kuwaona nyinyi, mnaweza kama mkaja kuwa wezi katika ofisi yangu. Sasa mama, mimi najiuliza, kwa hii dunia mimi nimekosa nini? Mbona mara ya tatu hii nakosa kazi? Kila napoenda kupangiwa simu kufanya kazi natimuliwa, kila napoenda kufanya kazi natimuliwa. Sasa sijui kuna hii dunia hii nimepangiwa nini mamangu yani. Yaani mama, mpaka mimi nimechoka yani. Yaani nakata tamaa kabisa ya maisha.
Pole. Pole mwanangu. Utafanikiwa tu.
Yaani mama unanipa moyo tu, lakini kusema ukweli mama, mimi napambana na si kwa nini mambo yangu yaenda mrama. Kila napotaka kufanikiwa, kila napotaka mambo na seti vizuri yanaharibika. Sasa sijui kitu gani kinatokea hapa. Lakini mama, mimi nachokuomba basi naomba hata uniombee kwenye maombi yako, yaani niombee mwanao nipate kazi.
Usijali mwanangu, leo usiku nitakuweka kwenye maombi. Unasikia mwanangu?
Sawa mama.
Nitakuweka kwenye maombi mwanangu, utafanikiwa tu. Hiyo ni mitihani tu.
Mimi nitashukuru.
Utafanikiwa mwanangu.
Sawa sawa. Yaani hapa mama.
Utafanikiwa mwanangu, usikate tamaa.
Asante, lakini mama inauma, yaani inauma kweli kweli, yaani inauma. Kwani mimi tu nakosa kazi? Kwa nini mimi tu?
Bado hujapangiwa mwanangu hiyo kazi.
Basi sawa mama, mimi hapa si nikuache uendelee na shughuli zako hapa, mimi niende zangu nikapumzike.
Subiri chakula mwanangu.
Na hata chakula.
Nataka niandae andae mwanangu. Kwa nini?
Kazi ndo muhimu mama. Wewe acha tu mimi niende nikapumzike. Nitarudi siku nyingine. Na dada yangu yuko katoka.
Katoka.
Akija utamsalimia mimi nilikuja. Mama mimi natoka.
Haya mwanangu.
Sasa akija utamhadisia tu na vile alonikuta.
Haya. Ngoja aje dada yako nitamhadisia tu kukomesha umwili wote. Sijeuli wewe. Utakiona cha moto.
Odi. Odi.
Karibu sana.
Asante Danonje mwenyewe huyo. Za saizi.
Salama vipi?
Yaani shoga yangu hapa nisingekukuta, sijui hata ningefanyaje. Umbea sijui hata ningeenda kumpa nani. Maana upo hapa dada. Ujui tu.
Ah wewe. Ah, umbea gani tunaua mtaani hapo mimi hata sijaujua tena.
Dada unaujua umbea. Umbea wa kitau nimeupata mwenyewe. Yaani kwa macho yangu mawili.
Wewe.
Shoga nimejionea hapa. Sofia kwanza unamjua?
Sofi?
Sofia.
Haya, Sofi kafanyaje?
Hapo hapo dada. Dada yote 9 10. Uwe Sofia huyo. Sijui yani sijui mimba tuseme, sijui tumbo, sijui kafanyaje, mama tumbo kubwa. Yaani jana nimemuona na tumbo dogo. Leo tumbo hilo haijulikani tumbo lile la mimba au tumbo la nini ndugu wangu, maana simuelewi. Yaani mimi yani simuelewi ananichanga. Yaani sijui nikwambie.
Sana. Yaani hiyo inawezekana lazima itakuwa mimba. Yaani hapo kama unavyomjua yule, si unamjua Sofia mambo yake kisirisiri. Usikute alificha ficha kwa sasa hizi kaamua kuikaa nayo wazi, imeamua kumuumbua mimba. Yaani hiyo mimba kabisa bila wasiwasi.
Ila sio kwa tumbo lile dada yangu. Maana jana tumbo, yani tumbo unajua lilikuwa yani size ya kati. Sasa hivi tumbo hilo wa leo wa kesho kwenda kujifungua hivi. Mimi siongei sana, utajionea mwenyewe.
Mimi nitamuonaje ndugu yangu? Wewe kama unavyonijua mimi sio wa kutoka, sio nini, mimi mambo yangu ndani hapa hapa nyumbani kwetu sitoki sendi kokote.
Haya danonje, mimi ndo mbea wa kitando huo nishakuletea hapa. Hapa nipo hai hai. Nataka yani nitoke mguu wangu hapa, sijiji hata kukaa ndugu yangu. Nataka niende mjini. Naenda kuchagua viwalo. Si unajua tena mimi mwenzio.
Nakuona mwenyewe umependeza mwenyewe.
Mimi naenda udugu wangu.
Haya. Yaani una huyu. Ngoja kwanza. Yaani nitamkomesha huyu. Nitafanya zione siku zake mwezi mzima, tena mwezi kidogo nitakuwa nimemwona huyu. Huyu nitamrudisha miezi mitatu mpaka akili mkae sawa, ataacha umbea. Shenzi.